Umma umefurahi, umma.
Umma umefurahi tena?
Umma. Kuna watu wanasema umma umefurahi.
Au umma kwa yale ya jana hauwezi kufurahi.
Hauwezi kufurahi.
Una masikitiko vibaya mno.
Kweli.
Jana
Kuna posti moja ya Ally Kamwe nimeona mtandaoni kasema tatizo tunaogopa kutania.
Utaiona hapo.
Tutaiona.
Utaiona hapo.
Basi.
Utaiona vizuri. Kwamba jana walikuwa katika mitego wale hawaelewi wafanye nini. Yes, hayo ni ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii ama zilizobamba katika mitandao ya kijamii kupitia kipindi hiki adhimu kabisa cha Viwanjani. Twende moja kwa moja tuangazie. Unafahamu jana kulikuwa kuna mechi tatu za NBC Premier League. Na leo hii pia kuna michezo miwili itaendelea ya NBC Premier League. Lakini kwanza tuangazie yaliyojiri na yale yaliyofuata baada ya matokeo ya mechi hizo tatu za NBC Premier League. Twende moja kwa moja. Bwana tumsikie kwanza huyu. Tumsikie huyu kisha tuta Yeah. Yes, hayo ni ya jana. Na hii video imepostiwa na mwenyewe Ally Kamwe na utaona posti inayofuata, na nikuombe radhi, mwanzo nilisema leo kuna mechi mbili lakini leo kuna mechi tatu za NBC Premier League. Sasa tuone posti inayofuata. Huyu bwana alikuwa anamtafuta Ally Kamwe katika dimba lile la Meja Jenerali Isamuhyo jana. Sasa hebu nini ameposti mwenyewe? Ally Kamwe. Unaona picha ni hiyo hiyo ya huyo bwana. Anasemaje Ally Kamwe? Anasema tatizo la JKT hata ukitaka kuwasimanga unakuwa haujui unaisimanga timu au unalisimanga jeshi. Nimeteseka sana. Na huyu Hassan Bubuli alikuja hapa anasema jichanganye, akamtaje pale Ally Kamwe. Mwingine yes, Chazi Abel anasemaje? Umepata kiboko yako, jichanganye sasa. Huyu ni Chazi Abel, miongoni mwa wachambuzi lakini pia waandishi wa habari za michezo. Haya ni yale ambayo yamejiri kutokana na matokeo ya suluhu tunasema ya Young Africans ambayo aliyapata jana dhidi ya JKT Tanzania katika dimba lile la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni tu hapa, sio mbali wala nini kutokea hapa tulipo sisi. Hayo ni NBC. Tutoke hapo twende katika posti nyingine tuone nini kimejiri huko moja kwa moja. Yes, inakuja hapo posti. Yes, unafahamu ya kwamba mambo haya yanapotokea upande mmoja, upande mwingine inakuwa ni sehemu ya furaha kidogo. Lakini Ahmed Ally ameamka asubuhi hii. Huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Anasema wana Simba, karibuni uwanja wa KMC tukaishuhudie timu yetu inarejea kileleni. Hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club.
Ahmed Ally.
Huyo ni Ahmed Ally, semaji.
Ali semaji. Ukiachana na picha hii pia kuna post nyingine.
Yes.
Kamposti mtu afa kaambia hivi.
Yeah.
Mnasalimiwa.
Sasa
Yaani mitandaoni ni huku na huku. Yaani huku na huku.
sasa lakini unafikiri leo hii Simba Sports Club itaweza kurejea kileleni kulingana na mpinzani anaenda kukutana naye?
Pamechangamka.
Ni Tanzania Prisons.
Michael Hyera mchambuzi.
Michael. Tuanze kwako Michael Hyera.
Mbona mchambuzi kama umepata na
kwenye
Umepata na gagaziko?
gagaziko
Tanzania Prisons.
Umepatwa na ganzi?
Ya, nafikiri kwenye kile ambacho kinaenda kutokea, of course Simba anabakia kuwa ni timu ya kwanza kwamba yenyewe unaweza ikaipa asilimia nyingi zaidi za Prisons kwenye kushinda, lakini raundi ya pili hii imekuja na hekaheka zake.
Yeah. Yes.
Yes, Prisons ambao walimaliza kwenye mechi 15 za mwanzo sio Prisons ambao wameenda kuanza sasa hivi.
Yeah.
Na last year walipata ushindi kwenye mechi ya mwisho ambao walicheza dhidi ya Mashujaa magoli 2-1.
Yeah.
Inaweza ikawa ni positive boost ambao wameipata, inaweza kwenda pia kuwafanya wapambane kwenye mechi dhidi ya Simba.
pamoja na kocha mpya Amani Josia.
Mara nyingi mechi ya Simba na Prison inakuwaga ngumu.
Yeah, Amani Josia yuko pale, inawezekana akawa na kitu kipya cha
Yeah, mechi ya Simba Lilian.
Na mara nyingi mechi ya Prison na Simba inakuwaga ngumu.
kutoa.
Okay.
Na unajua matokeo yake ni matokeo ambayo yanakuwaga ni surprise. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana na lazima uende ukimheshimu mpinzani. Mimi nimewatazama Prison dhidi ya mechi ya Mashujaa, wana timu nzuri hasa katika eneo lao la ulinzi. Wale watu wawili wanaocheza katika eneo la kati ni wagumu sana kukutana nao, ila Football kwenye pepa wanafahamu ubora wa Simba, kwa inawezekana hicho ni kitu ambacho kinamfanya afisa habari Ahmed Ally ajitambe kwamba anarejea kileleni.
Yeye anaenda kurudi kwenye nafasi. Sababu yeye Simba ikishinda tu it's obvious anaenda kwenye nafasi ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya kwanza
Kwa hiyo ni ushindi pekee ndio ambao utafanya wao kurudi kwenye nafasi ya kwanza.
Kuna watu wanatania.
utakuwa na jumla ya pointi
Sasa unaona hapo tofauti wa mashabiki wa Simba na wale wa JKT. Hawa wana ndevu, wale hawana ndevu. Maneno ya waja tu kwa mitandaoni.
Lakini mtazamaji anatakiwa ajue kwamba kwa nini wale hawana ndevu? Kwa nini wale hawana ndevu?
Labda ni staili yao tu.
Ni style.
Wameamua tu bwana.
Maamuzi tu.
Unafikiri kwa wingi wa mashabiki wa Young Africans jana walishindwa ni na yeye kumpa heka heka yule shabiki?
Unajua unaangalia tu kama Ally Kamwe anasema tunabishana na nani?
Na mtu asiyekuwa na ndevu.
JKT au JKT?
Sawa.
Kwa sasa
Yes, hayo ni ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wao wa leo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex hapo Mwenge tu. Ikitokea Tegeta ni rahisi kufika, ukitokea Kariakoo ni rahisi, ukitokea hata Mbagala, ukitokea Gongo la Mboto ni rahisi kufika hapo. Nenda katazame mchezo huo, huenda Simba kweli wakarejea katika kilele ama wakazuiwa. Twende mbele kwenye posti nyingine tuone kuna nini. Yes. Bwana Jose Mkoko bwana. Huyu ni afisa habari wa Ken Gold na yeye ameibuka jana baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Bana, Fountain Gate baada ya kuizuia Simba jana imekuwaje Simba? Magoli 2-0 bwana.
Sasa unajua kuna wachambuzi wangu hapa, nilikuwa na Michael Johnson Nguli pamoja na Dickson Majaliwa. Walizungumza kusema inawezekana pia ikawa ni uchovu.
Yes.
Kwa sababu amecheza Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu dimbani.
Amesafiri.
Na huenda labda walitumia nguvu kubwa kuizuia Simba.
Yes, yani hiyo energy yake lazima uwe superb. Lakini ukiwatazama Ken Gold mechi yao walicheza Dar es Salaam.
Yeah.
Walicheza Jumanne. Kusafiri labda siku hiyo kuja Mbeya, usafiri siku moja, siku ya pili ushafika.
Yeah. Sawa, sasa tumwangalie mwenyewe Jose Mkoko anasemaje? Anasema natamani sana mechi na Yanga Young Africans na sisi irudiwe tukiwa kamili kama hivi, walahi tena. Ile wanasema irudiwe, irudiwe. Huyu bwana anataka irudiwe. Kweli?
Nuru imeanza kuonekana sasa.
Kweli anaitaka Young Africans? Anawataka wananchi?
Naona tabasamu na nuru imeanza kurejea kwa Jose Mkoko.
Nuru kidogo Bwana. Yes, hayo ni Ken Gold baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 ama magoli 2-0 dhidi ya Fountain Gate FC. Yes, tutoke.
Akiongea Jose Mkoko kama hataki vile. Siku ya kwanza, huyo tumemtoa, matajiri tumerudi tena. Sisi ndio wazee wa makarasha.
Afu tabasamu huwa aliishi usoni kwake.
Hatoki mtu, haturudi Chunya.
Okay, sawa. Sawa sawa. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone na kwenyewe mambo yapoje katika zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Zaka za kazi na yeye hakukaa kimya kwa kweli, kwa sababu juzi yeye alipata heka heka nyingi kuliko katika mitandao ya kijamii. Sasa hii ni posti iliwekwa na Ally Kamwe. Alisema umoja wa timu zinazodhaminiwa na GSM tumefurahi sana baada ya Azam FC kupoteza katika mchezo ule dhidi ya Pamba Jiji kwa kufunga goli 1-0. Sasa Zaka anasema furaha iendelee. Furaha iendelee. Ni kweli Ally Kamwe bado ana furaha mpaka muda huu kwa maneno ya Zaka za kazi?
Kati ashakwambia amepata masimango. Ameteseka sana.
Ameteseka sana,
Afu ajui ana
Nadhani hiyo posti Ally Kamwe ya kwake ilikuwa ni Pamba Jiji dhidi ya Azam.
ameshindwa. Yes.
Kwa hiyo naona Zaka kaiedit hapo juu.
Ndio yes.
Kaiedit afu
Kachukua ka screenshot. Hii ni nafikiri ile video ya inaonyesha matokeo. Unaona hapa mpaka na dakika inaonyesha matokeo.
matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kaiedit afu
Furaha iendelee.
Kaichukua kaiweka hapa.
kaiweka hapo.
Kaunganisha hapa hii post ya Ally Kamwe na huku matokeo ya juu, basi furaha ile.
Yaani kwenye social media huko unapaswa kuwa na utulivu na uvumilivu.
Yes, kabisa kabisa. Hakutaki hasira huku. Yaani usikaze sana ubongo yani.
Ndio.
Yani kwa hivyo mambo ni mepesi mepesi leo hivyo hivyo yani. Una furaha kidogo leo unaweza kufurahi, kesho na
Kesho
Zaka Jumapili ilikupewa kwake.
unakereka. Hiyo kabisa.
Kila mtu zaka za kazi, kila mtu zaka za kazi.
Zaka za kazi alitafutwa na yeye kapata sehemu.
Lakini mwisho wa siku jana na yeye ngoma imepinduka, furaha imerejea.
zamu yake kutamba sasa hivi.
Yeah, ndio mambo ya mitandao ya kijamii.
Nimemwona
mitandao ya kijamii.
Yes.
chukuchuku hapo.
Khalidi Chukuchuku anasema kazi nimefanya kaka, umefurahi?
Khalid Chukuchuku huyo. Huyu ni afisa habari wa KMC ambao na wao wenyewe jana wamemchakaza mtu pale katika dimba lao la KMC.
KMC.
Singida Black Stars bila kutarajia amepokea kichapo pale katika dimba la KMC. Bwana, mambo yanabadilika raundi ya pili.
Mambo yanabadilika.
Yaani ni tofauti tofauti kabisa.
Na wale ndugu zako wale ulikuwa unaelekea
Alphonse na mimi ndo nipo hiyo wilaya hiyo hiyo. Sawa. Yes, tutoke hapo twende katika posti nyingine. Bana, Simba Sports kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wamemposti Leonel Ateba.
Leonel Ateba.
Bana anasema mnyama ndani ya Ateba. Mnyama yupo wapi? Hapa. Huyo bwana Ateba amechora picha ama wenyewe wanasema tattoo inayohusu mnyama huyo hapa Simba huyo kabisa. Ni kama yule aliyekaa katika logo ya Simba Sports Club, si ndio?
Na hayo ni mahaba.
Mahaba, mnyama ndani ya mnyama. Bana yes, mnyama ndani ya Ateba. Lakini pia naweza kusema mnyama ndani ya mnyama kwa sababu Ateba naye ni mchezaji wa mnyama.
Siku moja tunaweza kutegemea siku moja nawe Mufti ukachora.
Utaona mpunga labda kutoka Mangula. Yes. Hayo ndio ya Simba Sports. Sasa tumalizie posti ya mwisho kwa kuwakumbusha sasa ratiba. Sheikh Said ulinikumbusha wakati ule kuhusiana na ratiba ya michezo ya leo.
Ndio.
Na ni kweli kabisa kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Sports tumeweka ratiba kuhusiana na uhondo wa NBC Premier League. Utaanza majira ya saa 10 kwa mechi mbili kuzishuhudia saa 10 kamili jioni. Mashujaa dhidi ya Coastal Union, alafu kisha Simba Sports Club itaikabili Tanzania Prisons. Yote hiyo Simba itakuwa ni Azam Sports 1 HD, lakini Mashujaa ikiikaribisha Coastal itakuwa ni Azam Sports 2 HD. Lakini baadaye Kagera Sugar itaikaribisha Tabora United. Huu mchezo nao utakuwa ni mzuri sana, ama sio Michael Yera?
Yeah.
Kwa sababu Kagera inaonekana imebadilika kidogo raundi hii ya pili na Tabora United inafahamika.
Ya Tabora wapo kwenye kipindi kizuri licha kwamba walipoteza mechi ya katikati dhidi ya Simba, lakini ni exceptional kufungwa na Simba kwa timu ya daraja la kati inaweza ikawa sio story mbaya sana kwenu ambayo inaumiza.
Sio story.
Lakini baada ya hapo wamerudi vizuri kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Yeah.
Lakini kwa Kagera ushindi, amini sare ambayo alipata dhidi ya top team kwa sasa Singida Black Stars inaweza ikawa inarudishia confidence kwa kiasi kikubwa, na Melis Medo akaona kwamba kumbe inawezekana nikapata kitu kizuri hasa kwenye uwanja wa nyumbani.
Yeah. Black Stars, yes. Na ile sare waliipata wakiwa ugenini.
Ugenini wako Liti na amepata sare tena katika mazingira ambayo wao walikuwa na nyakati nzuri kiwanjani.
Kwa nakumbuka Hussein Masanza aliwahamasisha mashabiki wa Namiwa.
Waende na miwa uwanjani.
Sasa sijui ile miwa ilifanya kazi. Yes, na kesho kutwa Februari 13, leo ni Februari 11. Kwa hivyo kesho tutapumzika. Februari 13 tutakuwa na mchezo mmoja, JKT Tanzania dhidi ya Singida Black Stars. Nani pale pale Singida anakwenda Meja Jenerali Isamuhyo. Sijui mambo yatakuwaje. Hizo ni ratiba ambazo tumekuwekea katika ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Yarejeshe matangazo kwako Saidi Van Msum.
Na uzuri wa michezo hii hapa, ukitazama mechi kama ya Kagera Sugar dhidi ya Tabora United, unajua zinakutana timu ambazo kocha anaamini kwamba hii, kila kocha anaamini kwamba hii ni timu ambayo anaweza kupata alama.
Yes.
Tabora anaamini kwamba hii ni sehemu ya kuchukua alama tatu, alafu Kagera naye anaamini ni sehemu ya kuchukua alama tatu.
Ni kweli.
Hivyo hivyo mechi ya Coastal Union dhidi ya kikosi cha Mashujaa ni mechi ambayo watu wote wana makocha timu zote mbili wanaamini bwana, hii tunapata alama. Lakini mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons ni mechi ambayo inatoa taswira ya kwamba Amani Josia anasema bwana, sikilizeni, mechi hii kwetu cha kwanza ni kupata alama moja.
Yes.
Cha pili ikitokea ushindi sawa, bonus.
Kitokea
Tukifungwa tusifungwe idadi kubwa ya magoli kwa sababu tupo katika eneo ambalo sio salama sana.
Yes.
Yes.
Lakini kwa Simba ni do or die, tupate alama tatu
Alama 3.
Na
Turudi kileleni.
twende kileleni.
nikukumbushe tu Saidi, umemtaja Amani Josia, huyu ni kocha wa Tanzania Prisons ambaye jana alisema kwamba wamejiandaa kuteseka mbele ya Simba.
kuona tunasubiri kuteseka kwao.
Yaani wamejiandaa kuteseka ili waweze kuondoka labda na pointi 1 ama pointi 3, basi wanahitaji wajitoe kweli kweli. Yaani kuingia hapo hapo ulipokuwa unazungumza, unaweza kuendelea zaidi.
Na mimi sijui ni mtaalamu. Kwa Hiyo mwisho wa siku lakini mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba haijawahi kuwa mechi rahisi. Ingawa kuna mechi moja Simba alipata ushindi wa bao 7-1.
Rahisi, yes. Yes.
Ni kutokana na aina ya uchezaji wa Tanzania Prisons.
Yeah.
Lakini umebadilika kidogo, lakini ukiangalia kwenye ile benchi lao la ufundi pale kuna manahodha wao wawili wa zamani.
Yes. Ambao wamekuwa
Wana Laulian Mpalile, wana Benjamin Asukile, Captain Benji.
Asukile.
Captain Benji kama kaida yake. Leo nadhani tutamuona pia hachomolei jezi yake. Kuweza kuona ile zile physics ambazo zinazoendelea. Kwa hiyo nafikiri tutapata burudani fulani hivi ambayo ilikuwa tamu sana.
Saidi, umekumbushia mechi ya 7-1.
Ndio maana kocha akasema watateseka,
Bila shaka ni mechi ambayo Ntibazonkiza atakuwa anaikumbuka sana. Akiwa anatoka Ken Gold akitua Simba Sports, mechi yake ya kwanza anatia hat-trick,
Yeah.
watatoka Geita.
si ndio hiyo? Si ndio eh? Bila shaka itakuwa imekaa sana kichwani kwake sana.
Yes. Ni mechi ya kukumbukwa sana na waliumia sana Prisons kwa sababu
Jeremia Juma Jeremia alikula kadi nyekundu.
yes, ni Jeremia alikuwa na nini?
Kwa Jeremia Mangula.
Mangula.
Mbangula.
Mbangula.
Mbangula. Alikula umeme.
Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba ni mechi ambazo mara nyingi ni tough, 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 tough. Na mara nyingi Prison ndio huwa inazalisha wachezaji wa aina hiyo. Hata ukiona kama Vedastus Muhambi wanavyocheza ni ile tough.
Yes.
Lakini style pia za kushangilia za Simba Sports Club, lakini pia wazee wa kuku kishingo ile. Kwa ni mechi fulani utamu baadaye sana kuweza kuwepo.
Ila mimi Tanzania Prison ni mtu ambaye natamani kumtazama.
Bwana, shukrani sana Ally Bakari Mufti katika Zilizobamba, lakini pia wakati huu pia tunamwaga naye Michael Hyera katika Joto la Afrika.
Yes.
Hapo baadaye tukapo katika The Pitch bado tutakuwa na Liren Mukulu pamoja na Hamisa Abdurrahman. Ile style yako tamu sana, itabidi unifundishe hivi ukiamua kutembea una
Unatembea taratibu taratibu kidogo.
taratibu taratibu hapo. Ni hayo tu hapo tulipokuwepo.
Kuna namna.
Sawa, na sisi tutarejea katika The Pitch.